Na mtazamaji, karibu sasa katika mada yetu ya leo. Tunazungumzia masaibu wanaokumbana nao walikuwa wafungwa katika magereza ya humu nchini. Wengi wamejadili suala hili katika makundi yao tu na katika sehemu wanazokutana, imewabidi wengine kuunda makundi ili kujaribu kutoa hii hali ya unyanyapaa ambayo imepelekea baadhi ya jamii kuwakataa, kutotaka kuwakubali, kutowakumbatia na vile vile kushiriki shughuli ama makazi pamoja nao. Naanza moja kwa moja na hisia za George Aguko ambaye alikuwa mfungwa. Pengine moja kwa moja utufahamishe, ulikuwa mfungwa mwaka gani, kitu gani kilikupeleka gerezani na ulitoka mwaka gani?
Asante sana. Nimeingia gereza 202 na nikatoka gereza 2012.
Sema kwa sauti tutafikia. Naam. Naam.
Yeah.
Na pengine utueleze tu ilikuwa gereza gani na kitu gani kilikupeleka gereza. Maana hiyo ni miaka 10 ambayo ninahesabu.
Yeah.
Naam.
Nilipojikuta gerezani nilijikuta nikiwa nikitenda maovu. Nilihusika mambo na uhalifu. Hiyo nilifanya nikajikuta nikiwa gereza.
Naam.
Yeah.
Na ilikuwa hapa jijini Nairobi ama gereza gani hasa uliweza
Okay, haikuwa hapa jijini Nairobi.
Naam, ilikuwa wapi pengine?
Ilipata upande wa Western.
Naam.
Huko ndio mahali makosa ilinipata.
Naam.
Na nikakuwa jela ya Kakamega. Baadaye nikafungwa nikapelekwa Kodiaga. Kukaa Kodiaga nikakaa Kibos na Kamiti.
Naam.
Ndio.
Pengine tueleze hali ya maisha katika gereza. Je, ilikuwa ni maisha magumu, maisha ya changamoto, na ni maisha ambayo yalibadilisha maisha yako hivi sasa ambavyo uko nje, uko tofauti ama namna gani?
Ya, unajua saa zingine ni vizuri kujikuta sehemu yaonyesha kwamba yale kitendo umetenda haikustahili. So unapata unafunguka macho, unajua kumbe kenye nilifanya nikiwa nikipatikana na hatia inaweza nigeuza niwe kitu kingine. Kwa kitu ya kwanza, kitu muhimu ni freedom. Na wakati hiyo unapata hauna hiyo freedom, unaona sasa maisha si tena. Ndio.
Naam. Na wakati ukiingia tu gerezani mwaka wa 2002 ulikuta bila shaka wenzako. Pengine utueleze wenzako walikueleza nini kuhusu gereza? Maana natumai kwamba kulikuwa na wengine waliketi muda mrefu. Je, walikutia hofu kwamba hali ya maisha hapa ni mbaya? Hivyo basi wewe katika hii miaka 10 uliokuwa pale ulijibidisha na wewe urekebishe tabia pengine?
Yeah. Okay, kwanza kabisa naweza sema wakati sisi niliingia gereza haikuwa nzuri mpaka wakati Dr. Moody Awori alileta hii marekebisho yote.
Wakati akiwa makamu wa rais.
Yeah.
Naam.
So hapo nyumaye gereza haikuwa mahali pazuri. Ndio. So nilipoingia nikapata hali ya wafungwa, malazi, chakula. Lakini baada ya Dr. Moody Awori kuingia, alifanya mabadiliko ya kila kitu ikachange. Juu alisema hawa ni binadamu. So si makosa, makosa ni kila mtu. Na kufanya makosa si kosa, lakini kurudia kosa ni kosa.
Muhimu kujikubali pia.
Ndio.
Naam. Mwaka 2002 hadi 2012 ni bila shaka miaka mingi tu, ni nafikiri mwongo mzima.
Ndio.
Pengine tueleze kama kuondoka kwako ni kutokana na kwamba umetimiza miaka ile 10 ulikuwa ufungwe, ama ulipewa msamaha pengine na rais ama gereza ama mahakama.
Asante sana. Ile kifungo nilikabiliana nayo, hakuwa na shortcut. Nilipiga hiyo 1 mpaka 10 na nikamaliza. Na ndio sasa niko hapa na wewe leo.
Naam, bila shaka tutaendelea mengi, lakini pengine nimuulize Festus naye atueleze kisa chake. Kitu gani kilikupeleka gereza, gereza gani na ukaketi kule muda gani?
Na mimi katika mwaka wa 2006 nilijikuta gerezani kwa maana nilipatikana nikiendesha gari ambayo lililokuwa limeibiwa kutoka kwa mwanabiashara mmoja hapa Nairobi, na nikapelekwa gerezani na nikahukumiwa kifo. Baada ya miaka 2 nikiwa katika hukumu ya kifo nilikaa miaka 2.
Hukumu ya kifo inatokana na kuwa gari lile liliibiwa kwa kimabavu ama namna gani?
Lilikuwa limeibiwa kimabavu, nikawa mshukiwa juu mimi ndio nilipatikana nikiliendesha.
Kwa hivyo ukawa mshukiwa. Naam.
Sasa kesi ikanishinda na nikahukumiwa kifo. Baada ya miaka 2 katika rais mstaafu Mwai Kibaki, wakati alipo badilisha hukumu ya kifo, akasema wale ambao wanahudumu katika hukumu ya kifo warudi kuwa live.
Hukumu ya kifo, naam.
Ndiposa mimi baada ya miaka 2 nikarudi kuwa live katika
Sasa kifungo chako kwa utumikie kifungo cha maisha.
nikawa sasa natumikia kifungo cha maisha katika gereza la Kamiti. Nikatolewa Kamiti nikapelekwa Naivasha Maximum Prison. Ndiposa Mwaka wa 2012 nilikuwa nimetuma maombi kotini, ndiposa nikaweza kuachiliwa katika kotini ya kwamba nilifungwa kimakosa.
Naam. Kwa kuachiliwa, bila shaka ilileta hisia tofauti kwako wewe. Tueleze changamoto na punde tu baada ya kuachiliwa, maisha yalikuwa tofauti kivipi?
Baada ya kuachiliwa, wakati nilitoka nilipata marafiki kama saizi. Wale marafiki ninao mimi saizi ni wageni, si wale nilikuwa nao kitambo. Manake ile hali ile ukishakuwa gerezani, sana sana gereza kuu kama Kamiti na Naivasha, watu huwa wanahisia tu zile zile tu, ule mtu ametoka Kamiti bado ni yule yule tu, kama alikuwa mhalifu bado.
Naam, aidha ni mhalifu ni mhalifu bado vile.
Yeah. So nilikuja tu nikatengeneza marafiki wapya mpaka saizi.
Naam.
Yeah.
George, sijui kama hali ni ile ile, maanake wewe umeketi muda mrefu, miaka 10. Je, jamii ilikukubali ulipotoka? Na wakati ninapozungumzia jamii, hususan nazungumzia familia kwanza ya karibu, iwe ni baba, mama, kama mke ulikuwa naye, kama dada, ndugu na kadhalika.
Asante sana. Hiyo swali umeuliza ni swali nzuri. Mimi nilipotoka nilisawata jamii, niseme familia, kwa sababu hiyo miaka yote nimekaa gereza. Nakumbuka ni mama ndiye alikuja kuniona siku moja, mara moja tu.
Mara moja tu.
Mpaka sasa hata nikatumana ripoti nikasema sitaki kuona mtu yoyote.
Na mama alipokuja ilikuwa vipi? Kwa nini aliamua mara moja tu? Ilikuwa ni mazoea awe akija, ama kitu gani kilimfanya asije tena siku zingine?
Okay, siwezi elewa, na pia naweza sema ilikuwa ni hali ya mapato pia. Kwa sababu wakati unapokuwa gerezani wewe ni mgeni wa serikali. Kwa hivyo wakati serikali itaamua leo tunakupeleka Kisumu, wewe hakuna kitu utafanya. So kwa sababu wewe ni mgeni wa serikali, sasa serikali ndio itakupeleka mahali popote unaweza kaa.
Na kabla sijazungumzia masaibu yenu makubwa, labda pengine nimkaribishe Mary Khaemba, mkurugenzi wa urekebishaji tabia, na yeye atueleze tu wakati unapotazama hawa mabwana wawili, bila shaka ni miongoni mwa mamia na pengine mamilioni wengi tu ambao wameweza kutoka gerezani baada ya kuhudumu kifungo chao. Ni kitu gani wanapoingia mnachokiangalia katika fikra zao, mawazo yao, ambao mnahisi kama viongozi wa magereza ama maafisa ambao mnahudumia waliofungwa kwamba lazima muwasaidie kurekebisha ili wanapohudumu kifungo chao wanakuwa watu tofauti, wanapoondoka wanakuwa watu tofauti zaidi?
Okay, asante Nimrod. Katika department ya prison huwa tuna mipangilio mingi ambayo tunajaribu sana kuweka pamoja ili tuweze kukabiliana na wale wanakuja jela, ili wanapotoka jela wawe watu wa manufaa wanaporudi katika familia zao. Na mara nyingi wakati mtu anapoingia jela huwa tunamu interview, tunaongea na yeye, tujaribu kumwelewa. Ametoka nyumbani, amekuja hapa, alikuwa anafanya nini akiwa nyumbani na angependa afanye nini akiwa jela, ili tuweze kumfikia katika undani na tujaribu kumsaidia kutokana na need yake, yani ile need yake ambayo anahitaji.
Akiwa gerezani. Je, mnamdadisi kitu gani kilipelekea ashiriki uhalifu, ama hilo huwa halina umuhimu wakati ashafika gerezani?
Ni muhimu sana kwa sababu tunataka kuelewa ni nini sana kilifanya aje jela, kwa sababu tusipoelewa ni nini kilifanya aje jela ni vigumu sana kumsaidia. So mpaka tujaribu kuelewa ni nini kilikuwa kilimumotivate ili apate kuja gerezani, na tunapoelewa ni nini ambacho kilifanya akaja, basi tuta address ile need kama kweli tunaweza kumsaidia ili aweze kusaidika. Na mara nyingi tunajaribu kuelewa kama wamesoma wamefika kiwango gani, na kama wamekuwa wakifanya kazi wamekuwa wakifanya kazi gani, na kama also tunaangalia tabia na personality, yani mtu uko kwa njia gani, ili tunapofanya mipangilio zetu tuna address hizo three needs ambazo tunajaribu kudili nazo, ili tuweze kujua huyu tunaweza kumweka katika carpentry, huyu tunaweza kumweka katika shule, na pia wanapoendelea na kama wanaosoma, na wengi sana wanasoma, na pia wengine wanaenda vocational training.
Kwa muda gani?
Kama wameenda vocational training na wanasoma, pia we put together njia ambazo tunaweza address the personality ambayo yanawasaidia.
Kabla sijarudi kwa mabwana hawa, pengine unieleze tu, na mtaniwia radhi kwa kutumia hili neno uhalifu ama mhalifu. Maanake mhalifu ni mtu ambaye pengine hujieka peke yake isipokuwa pamoja na wahalifu wenzake, na mara nyingi huwa vigumu yeye kuwa mwepesi wa kutoa habari. Sasa kwa mfano, anapoingia gerezani bado mnamchukulia ni mhalifu, maanake kiwango kile ameingizwa gerezani mara ya kwanza si mtu tofauti na alivyokuwa kilichompeleka kule. Sasa kuna hili swala la kutokujikubali ama kwa kimombo wanasema kuishi katika hali ya kuwa in denial, kwamba wewe ni mhalifu, kwa hivyo afunguke ili afungue roho kwako wewe kama mshauri na kadhalika. Mnatumia muda gani ama mbinu gani kuweza kwa wale ambao hujiweka katika hali ya sitaki kusema na mtu, sitaki wajue tabia zangu?
Wengi vile unasema, kusema kweli Nimrod, hivyo ndivyo wanavyosikia wanapokuja gerezani. Wengi wanakuwa denial, hawapendi kujikubali, yani hawataki, yani wanakaa ni kama wamejikosea na pia wamekosea familia, na sasa wengi wanaona ni kama hawafai kuwa hapo jela, na mara nyingi wengi hata wakubali makosa yao, wanaona ni kama wengi huwa wanasema nilisingiziwa, niliwekelewa, nilifanya hivyo.
Alisingiziwa. Naam.
Sasa kazi yetu kama washauri ni kujaribu kuongea na yule ambaye anasema kwamba alisingiziwa, aliwekelewa, alifanya nini. Tunataka aseme ndio, hata kama nilisingiziwa, hata kama niliwekelewa, niko jela.
Kwanza akubali. Naam.
Kubali kwamba uko jela. Na sasa vile umekuja hapa, jaribu ujikubali na ujaribu kujielewa na ujaribu kuweka yote nyuma ili upate kuanza maisha mapya hapa, ili tupate kukusaidia.
Naam.
Na hayo yote tunayafanya.
Na bila shaka hayo ni akiwa ndani ya jela. Festus na George, hivi sasa mko huru, pengine mtueleze mkiwa jela mlijifundisha kazi gani? Maanake mara nyingi tumeona taswira tofauti toka aliposema George kuhusiana na makamu wa rais wa zamani Moody Awori, ni kwamba alitoa mwanga kwa baadhi yenu kushiriki shughuli tofauti, mkajifunza taaluma tofauti. Pengine nikuulize wewe ulijifundisha kazi gani ama tayari ulikuwa unafanya kazi, na vile vile George,
Ya, mimi ni wakati hiyo wakati tulikuwa katika ukiwa hukumu ya kifo, wakati hiyo hatukuwa tunakubaliwa kutoka nje, lakini ilikuja ikabadilishwa ikakuwa sasa hata ule mwenye amehukumiwa kifo anaweza enda section. So kwa hizo
unaposema section namaanisha, maana wengine hatujui
section ni ile katika viwanda vya magereza, viwanda kujifundisha ni tofauti.
bila idara tofauti. Naam. Kuna idara gani na gani? Kuna maanake tunafahamu nyingi sana
Iko useremala ambao ni carpentry, iko stima ambao mimi nilikuwa najifundisha na nilitoka na grade electric, ya nilitoka na grade 3 katika electrical.
naam. Electric, mambo ya electricals, Naam. Ambayo ni ya juu bila shaka.
Ya, nilitoka kuna plumbing ambao pia plumbing nilitoka na grade 3, na kuna pia mechanic na tailoring, ziko karibu taasisi zote.
Nyingi. Aha.
Yeah.
Sasa wewe sasa hivi unaweza kusema umebobea katika kazi gani ambayo ukitoka gerezani ulisema hii ndio kazi nataka kwenda kufanya, na ulikuwa hufanyi wakati ukiingia gerezani?
Electrical. Yeah, na hiyo ndio nafanya saizi. Yeah.
Ulikuwa unafanya kazi gani kabla uingie gerezani?
Kabla niingie gerezani nilikuwa mimi ni dereva wa matatu.
Naam, bila shaka. Kwa hivyo ulipata taaluma nyingine kwa kwenda gerezani.
Yeah.
Pengine George, tuarifu kwa hali yako.
Asante sana. Mi nikiwa gereza nilijoin industry. Wakati nilifungwa tu nikaona sasa kenye zanisaidia ni kwenda industry. Juu ukijaribu kuwaza ile kifungo uko nayo unabaki kama unachanganyikiwa, lakini nikasema sasa sitaki kuchanganyikiwa, wacha lazima nipige hatua.
Lazima upige hatua mbele. Naam. Kwa hivyo ukajifunza kazi hiyo na umeielewa vizuri.
Yeah, niliingia industry nikajifundisha kazi na kutoka nikatoka na government grade test, niko na grade 1 ambayo hata asante sana.
Aha. Hongera kwako. Ukiona hapa unaweza kutokosoa kidogo.
Natamani tu muniite nifanye kazi hapa. Okay, mi ni mmoja wale wamechangia kutengeza viti zile ziko bungeni.
Naam.
Yeah.
Karibu na hongera sana, ilikuwa kazi nzuri sana.
Asante.
Bila shaka mtazamaji unaofahamu ni kwamba ni watu ambao pengine sasa wana uzoefu wa kufanya kazi muhimu, lakini wamekumbana na hali ambayo si nzuri hivi sasa, na ndio tunataka tugeukie swala hilo, manake wengi mmezungumzia kutokumbatiwa tena na jamii, mmezungumzia familia kuwakataa, mmezungumzia wananchi kuwakejeli. Mtu akikutazama hivi, japo umevaa nguo kama mimi, bado anahisia kwamba wewe ni mhalifu. Kuna yule ambaye anakutazama ambaye pengine kisa hiki kilimtokea, akikuona na kuona tu kama mhalifu. Kwa nini inatokea hivyo? Nianze na wewe Festus.
Yeah, naweza sema ni vile watu wale wameweka kwa akili ya kwamba once wamesikia huyu ametoka katika gereza la Kamiti, ni vile anasema akikuweka karibu na yeye ataonekana pia yeye ni mbaya. Sasa ndio vile ukitoka unaona yule mtu anakutenga, hawataki kukaribiana na yeye. Ndio vile sasa inabidi sasa sisi kama sisi wakati tulitoka ilibidi sasa tuanzishe kikundi ambacho kitaeleza kwamba kuonyesha watu mfungwa pia kama alikuwa mtu alikuwa ameenda gerezani, akirudi anarudi si yule mwenye alikuwa kitambo. Na ndio sasa hizi tunatembea tukiwaeleza hata kama community na pamoja kwa gerezani, ukiwa umetoka gerezani usiogope kujieleza na usiogope kutangamana na
Naam. Je, unajitambulisha kwa watu kwamba nilikuwa mfungwa ama unatangamana tu na watu? Maanake hilo pengine ndio tatizo. Maanake kwenye kipaji chako hakijaandikwa kwamba ulikuwa mfungwa, ulifanya nini, sio? Unapotoka tu gerezani kuingia katika kazi unazotaka kufanya, kwanza pengine uombe mkopo, uombe mahali pa kulala. Pengine niulize, ulijaribu kurudi kule ulikokuwa ama uliona itakuwa vigumu kuanzia kule ukatafuta kwengine? Na ikiwa ulitafuta kwengine watu hawakujui, kwa hivyo unaweza kuendelea na shughuli zako.
Kitu ya kwanza si kurudi mahali nilikuwa, maanake nilitoka nikiwa na ideas tofauti. Sasa nikasema sasa ile kazi nimejifundisha gerezani ndio nataka sasa nitimize, sasa ndio inataka inilishe, maanake nilijua inaweza lisha. Na ndio sasa nikaanza kutafuta kazi, lakini sikuweza kupata kazi ya kuajiriwa, manake ukienda kwa kampuni, hata niseme labda naweza tumia labda ukienda kwa Muhindi, ukisikia kwamba huyu ametoka gerezani ama ukimwonyesha labda kile cheti kimetoka gerezani, unapata inakuwa ngumu, ule mwenye mkono mwingine anaweza pewa hiyo opportunity kuliko wewe. Sasa nikajaja tu kazi zangu zile jua kali ambao mtu akiniita namfanyia, anapata mapato ya siku.
Naam. George, sijui kama hali yako ni hiyo hiyo kwamba vile anavyosema, kwanza wengi hawafahamu kwamba ukitoka gerezani kuna vyeti ambavyo umepewa, na ikiwa unataka kujitambulisha katika uajiri na kadhalika, ni kwamba lazima vionekane kwamba ulikuwa hapa na hapa na hapa. Kwa hivyo ni lazima hicho cha gereza kionekane. Je, unahisi kwamba unapotoa tu cheti kile, mtu tayari anakudharau, mtu tayari anakuchukulia kana kwamba hii kazi tayari huwezi, utakuja kufanya uhalifu?
Okay, kuna changamoto kwa sababu ukiangalia, okay, saizi ukienda Magereza House kwa showroom utasifu sana venye zile vitu wafungwa watengenezwa ni nzuri, lakini wakati nitakutana na wewe huko nje ni kuonyesha ile grade, kwa sababu imeandikwa jela inapia, utasema ai, hapa sasa yeah.
Zinatengezwa na ile kwako wewe ni wasifa wako, sio? Naam.
Sasa wewe ndio utaanza kusema hapana, hapa sio ni kama kuna usalama. So hiyo ni mentality na ni vigumu sana kuitoa kwa watu, ni wachache, si wote. Na ndio kwa maana saa hizi sisi tunataka tujieleze. So inategemea na wewe venye unajieleza. Ukiangalia kitu ingine hatuna hatuwezi saa hizi mimi siwezi kuwa na kitu inaitwa good conduct.
Certificate, ama cheti cha kuwa na maadili.
Unaona? Yeah. Kwa nini nisiwe nayo? Unaona?
Hivyo ni baadhi ya vikwazo vimewekwa. Kwa ulihudumu kifungo na
Vikwazo vimekuwa. Yeah. Ni kumaanisha kwamba wakati nilimaliza ni kumaanisha kwamba nilioshwa. Unaona? Sasa exactly.
umekuwa msafi, mtu tofauti. Pengine niulize, hivi sasa una biashara yako ama bado unategemea kuajiriwa? Na ikiwa bado unategemea kuajiriwa, kitu gani kigumu chako wewe zaidi na cheti hicho ambacho lazima kionekane kwamba kinakutatiza? Je, kuna watu ambao wanakuzunguka wakisema huyu ni mhalifu, msimpe kazi ama vitu kama hivyo?
Kwanza siwezi taka kuajiriwa. Juu nilipotoka gereza nilijaribu mahali hapo Donholm roundabout. Kuna mahali viti zilikuwa zinatengenezwa za bei sana, lakini wakati nilijieleza juu nilikuwa nataka jamaa nielewe, na nikamwambia mimi nimekuwa gereza kwa hii muda, lakini nikapata alichukua advantage, so akaanza kunifanyia ile design hata naweza rudi gereza. Unaona, si vitisho, unapata unafanya kazi lakini sasa hakulipi, na ikifika mahali kama hapo sasa unasaa jamaa sasa nakuangalia angalia nyuma, ukiangalia nyuma unaangalia mlango ya jela, unaona.
Wanakupa vitisho? Naam.
Lakini kwa sasa mimi najifanyia kazi, hupata subcontract, nafanya fitting, interior design peke yangu.
Bila shaka. Ni kazi gani unayofanya kwa sasa? Peke yako? Umeanzisha kampuni ama kibanda?
Okay, sijaanzisha lakini niko na rafiki huwa unipatia sub contract, so mimi nachukua
Naam. Aha. Akipata kazi anakuja kuachia hela alafu anavichukua.
yeah.
Pengine Festus kwako wewe, halafu nirejee kwa Mary.
Ya, mimi ni vile vile tu bado katika kazi ya stima na kazi ya stima electrical, na
Je, umeanzisha kazi yako mwenyewe, umejiajiri, umeajiri wengine ama namna gani?
nimeanzisha, lakini kupata kazi ni ngumu, lakini bado kuna wale marafiki tu vile George amesema, ni kama wewe ukiniita labda kwako nikuje mataa nini labda kwa kampuni, rafiki tu akishajua unafanyanga hii kazi sasa ndio unapata marafiki ndio wanakuita.
Naam. Lakini wale marafiki wana imani gani sana na nyinyi? Je, mnahisi wanawashuku bado ama wana hofu na nyinyi ama wameweka imani yao kwenu nyinyi?
Unajua sasa wale ni wageni, wale nimecreate kama mimi, wale nimecreate sasa ile nikishatoka na wamenielewa sasa, nishawaambia mimi nilikuwa gerezani na sasa hizi sasa lazima nitafutie watoto.
Imebadilika. Naam.
Yeah.
Bi Mary, hili swala unalozungumzia bila shaka ni changamoto, sio kwa hao, kwa mamilioni tu, kwamba kwanza kuna kile cheti ambacho lazima wakiwasilishe wakiwa wanatafuta kazi, kwamba nionyeshe nimehitimu kiwango fulani katika useremala, katika kuwa makanika na kadhalika. Kwa nini kile cheti kitumike sasa hivi wakati ametoka? Maanake kinamponza nafasi ya kuajiriwa. Naam.
Hilo ni jambo ambalo hata sisi linatuhangaisha katika kazi zetu, kwa sababu jinsi umewaelewa, wamefanya kazi, wametrain, wako na taaluma tofauti tofauti.
Naam. Nitarejea baadaye, tuna swali kwa wageni wetu kuhusiana na makosa. Je, kuna kosa ambalo alistahili kupewa msamaha na kadhalika? Ndio maswala ambayo tunajadili leo. Pia unaweza kuchangia hoja yetu katika mitandao yetu ya kijamii, SemaNaCitizen ndio alama yetu ya reli, ama ukipenda hashtag @NimrodTabu, ukipenda vile vile Mwanahamisi Amadi. Tuko naye katika gereza la wanawake la Lang'ata hapa jijini Nairobi, na hivi sasa ikiwa mwelekezi wangu Bi Masi Chege ataruhusu, basi tutakwenda moja kwa moja kwa mtangazaji mwenzangu Mwanahamisi Amadi atufahamishe mengi tu kutoka gereza la wanawake la Lang'ata. Hisia za wanagereza huko ni zipi kuhusiana na kutokubaliwa na wananchi?
Naam, asante sana Nimrod. Naam, asante sana Nimrod. Kama ulivyosema, tuko katika gereza la wanawake la Lang'ata, na kama unavyoona hapa, hiki nilichokibeba ni baadhi tu ya vifaa ambavyo wakina dada hawa ambao wako hapa kurekebishwa tabia wameweza kuvitengeneza. Kuna mmoja ambaye nilikuwa nimezungumza naye awali kabla ya kuja hewani, na nitaongea naye aweze kutueleza maisha yake ndani ya gereza na pengine matarajio yake baada ya kutoka hapa. Kwa majina yake alikuwa amenieleza anaitwa Edith Sawe, na kutokana na sababu ambazo mwenyewe anazijua anasema tumwie radhi tu kidogo, hatutaka kuonekana na ulimwengu kwa sasa, lakini baadaye atakapotoka ataendelea maisha yake. Edith, umekuwa hapa gerezani kwa muda gani?
Kwa sasa nilikuja 2015 na sasa ni 26, 2018. Yeah, so nimekaa this is almost my fourth year. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho pengine ulikifanya kule nje kikakufanya mpaka ukafika gerezani?
Okay, my offense was manslaughter. Ni murder lakini lesser sentence of lesser charge of murder is manslaughter. So hiyo ndio kitendo nilikuja nacho.
Na mauaji hayo ulikuwa umetekeleza mauaji hayo kwa nani?
Ilikuwa mpenzi wangu.
Naam, na baada ya wewe kufika katika gereza hili, siku yako ya kwanza ilikuwa namna gani pengine?
Well, siku ya kwanza ilikuwa sio nzuri, manake sio kitu nilikuwa nimezoea. Sijazoea kuishi na watu wengi, kutembea huko on a restricted area, sijazoea hiyo. So ilikuwa ngumu kwangu. Yeah.
Na baada ya kuja hapa umetangamana na wenzako na kuona hapa una kitambaa umekishika, ni shughuli gani hii ambayo unaendelea nayo pengine?
Okay, hapa niko kwa sekta ya industry. Hapa tunajifunza baadhi ya vitu vingi vingi. Kuna hivi vitambaa tunashona, kuna hivi mat tunazoziona hapo. Kuna vitu tofauti ambazo tunaweza tengeneza. Mara nyingi hizi vitu tunaviuza huko nje, aidha kama kuna wageni wale wanakuja huku kututembelea, wanaangalia hizi vitu tunashona, wananunua, ama kuna order tunapata kutoka nje, tunauza. Ndio.
Sasa Edith, sisi ujio wetu hapa tumetaka kuja kujua mkitoka hapa muna matarajio gani kwa jamii? Manake tumepata visa vya watu ambao walikuwa wamefungwa na kwa sasa wametoka nje, wanasema maisha si rahisi. Wewe uko tayari kurudi kwa jamii?
Yes, mi niko tayari kurudi kwa jamii. Najua inaweza kuwa ngumu, manake hata pia familia saa zingine wanaweza kuangalia, wanakuwa na mshtuko. Unajua alicommit murder and hauwezi taka mambo ingine ikafanyika kama hiyo. Kwa hivyo naweza taka sana kurudi na tukuwe na uhusiano ile nilikuwa nayo na familia yangu.
Umezungumzia familia. Unapokuwa hapa gerezani, familia yako wanakuja kukutembelea?
Ndio.
Na marafiki, tunajua mtu huwa anakuwa na marafiki.
Yeah.
Marafiki zako walichukuliaje ile kesi yako mpaka wewe kufikishwa hapa? Kuna wengine ambao mnawasiliana nao wakati ukipata namna ya kuwasiliana nao?
Kuna wale nawasiliana na wao, kuna wale wamekuja kuniona. Sio wote, kuna wale wamenitenga, kuna wale hata ukiwapigia sasa hivi simu hawezi taka kushika, hataki uhusiano na wewe because wana believe wewe ni mhalifu. Yeah.
Katika hiyo miaka umekaa hapa, kuna vitu mbalimbali ambavyo mmefunzwa na hakika, mbali na vitambaa. Ni kitu gani chengine ujuzi ambao utatoka nao hapa ndani ya gereza utasema ndio ni kosa lile nilifanya, lakini nimelijutia, na pia nitasema ni kuna kitu ambacho nimetoka nacho kwenye gereza?
Okay, apart from me kushona vitambaa, nimejifunza kushona nguo, tailoring, na nika acquire grade 3, na pia nimefanya kitu inaitwa paralegal. Paralegal is a basic knowledge of law, na hiyo hata naweza saidia wenzangu hata huko nje kuwapatia legal advice, ambapo wakipatikana na shida vile wanaweza jirepresent kotini, ile vile wanaweza ishi na asiingie kwa ile hali ya uhalifu tena. Na pia hapo pia unaweza kuwampea ile mashauri unawapatia wasiweze kuingia kwa kujipata ya njia ambazo wanaweza jiepuka nazo.
Kujipata katika mkono mbaya wa sheria.
Ndio.
Na kabla kuja hapa ulikuwa unajishughulisha na nini?
I was a hotelier pande ya Westlands. Bado naona sijui kama nitarudia huko ama nitatafuta mbinu zingine.
Ni kitu gani ambacho pengine kinakufanya unaanza kufikiria mara mbili mbili?
Hotel work is very good. Ni mzuri sana. But pia I want to expand my territory. Nataka kutafuta something different, something nilikuja jela nikapata maisha inaweza kuwa very different ukiset tu mind yako in a different area. So inaweza kuwa ni vizuri pia nisiporudi hata kwa hiyo hoteli, singe mind kufanya kitu ingine tofauti na ile nilikuwa nikifanya. Yeah.
Umetueleza kwamba sababu iliyokufanya wewe mpaka ukafika gerezani ni mauaji, na ni mauaji ya mpenzi wako. Je, ukitoka hapa uko tayari kujihusisha na mahusiano?
It is tricky, but mi kwangu sioni nikirudi kwa another relationship. Watoto wangu already ni wakubwa na sioni kama nitataka kuonesha mtu mwingine kwa maisha yangu. Yeah. Naona
Kumaanisha kwamba hujasamehe ama pengine hukuichukulia vizuri hii hatua ya wewe kuletwa hapa ama vipi?
sio hivyo, si eti sijasamehe. First kwanza naweza sema nilijisamehe mimi mwenyewe. Ndio nikamsamehe pia mwenye nilimuua. Na nikaona sheria pia haikuwa na makosa ikiniweka ndani kwa sababu nilikuwa nimetenda kitendo. But ukikuja kwa upande wa another relationship, inakuanga uzito sana kuanza kuonesha watoto wako kuna mtu mwingine, yani umetoka, when you've not learned your lesson, mom. Unajua kuna maswali ingine watoto wanakuuliza, mom, hizo siku tumekaa mbali na wewe, hujaona kama ukiingia in another relationship inaweza kuwa something like this can happen. Well, si ati kitu kama hiyo itafanyika, but you just put precautions. Yes, so sioni kama nitaingia kwa relationship ingine.
Watu wanasema wakitoka gerezani, wakienda nyumbani, watu wanakuwa na uzito wa kuwapokea. Pengine ungewapatia ushauri gani wale watu ambao wanakuangalia kwa sasa? Hawakujui we ni nani pengine, lakini uwapatie tu mawaidha ya kwamba mimi ni mfungwa, nimetoka hapa, lakini nikifika nyumbani natarajia munikubali namna hii.
Okay. Kawaida huwa ni changamoto kwa watu wengi wale wamefungwa, wakitoka unapata watu society na wakataa. Ukiwakataa unaambia watu warudi wakuwe wahalifu because they don't have anyone to turn to. Na wana expect uwapatie ile upendo. Ukishawapatia ile upendo, they will be able to, hata unapata hataweza kufanya, atakuwa always na mind ile always cautious na ile kitu anafanya, hataki kuingia, hataki kufanya, unaona, kwa kitendo kibaya. So ningeambia watu wa huko nje waweze tu ku accept watu wametoka gerezani na wachukulie kama binadamu, na gereza ni ya kila mtu. Gereza ni kama hospitali, mtu yeyote anaweza ingia, si ati anataka kuingia, lakini anaweza tu ingia, anaweza jipata ndani ya hiyo mix na akaingia.
Naam, asante sana Edith. Kwa upande huu mwingine kuna wanadada pia wanaendelea na shughuli zao, na hapa niko naye huyu atueleze pengine majina yake, anaitwa nani na ni lini ulikuja hapa na unatarajia kuwa hapa kwa muda gani kulingana na ile hukumu ambayo umepewa?
Mi naitwa Susan Mtongori na niko hapa kwa muda wa miaka 13, lakini sikushikiwa hapa, nishikiwa Naivasha, nikapelekwa Nakuru, ndo nikapigwa transfer nikaletwa hapa Lang'ata. Niko hapa Lang'ata kwa muda wa miaka 8 sasa.
Susan, ni kosa gani ambalo ulifanya likakutia hatiani?
Mi nilifanya makosa, Nilikuwa nafanyanga kazi ya usiku na nilikuwa na mtoto ambaye alikuwa wangu wa 1 year and a half. Mimi nilikuwa na uzoefu mbaya, nasemanga ni kama nilikuwa tu nimekuwa confused. Nilikuwa napeanga mtoto dawa za kulala, naacha kama amelala naenda kazi ya usiku. Sasa siku moja sijui kenye kilifanyika kwa maisha yangu, mimi nilimpea kama kawaida, nikaenda kurudi nikakuta mtoto amekufa na ilikuwa usiku. Sasa ndio maana niko hapa.
Na alikuwa ni mtoto wa pekee ama ulikuwa na watoto wengine?
Niko na watoto wengine, mimi ni mama, niko na watoto watano, huyu alikuwa mtoto wa sita.
Na kwa hivi sasa uko hapa, watoto wako nani anawaangalia nyumbani?
Watoto wangu wako nyumbani na baba yao na wazazi wangu wanawaangalia.
Sasa hapa ndani ya gereza ni mambo gani ambayo umejifunza ambayo hukujifunza ukiwa kule nje?
Hapa gerezani nimejifundisha mambo mengi. Nikajua ya kwamba kuna sheria ambayo sikuwa najua ati kama kile kitendo ambacho kinileta gerezani ni kitendo ambacho nilitenda kweli, nilivunja sheria kwa kumuua mtu hata kama sikukusudia, lakini niliua mtu. Na sasa naweza sema ya kwamba hiyo ni dhambi kwa sababu nimejua hatia kuua mtu, nikajua kuna uwizi, kuna mambo ambayo sikuwa najua ambayo nikifanya atanileta gerezani, na sasa nimeweza kuyajua.
Umesema una watoto 6 na baba yao pia yuko, pengine wanakuja kutembelea hapa gerezani na familia yako wengine?
Wanakuja, lakini baba watoto wangu hajakuja, lakini watoto wangu wanakuja na mandugu zangu, my family nakujanga.
Na kifungo chako hapa umesema ni cha miaka 20.
Kifungo changu hapa gerezani nilifungwa death sentence, kifungo ambacho ni hukumu ya kifo. Lakini tukapewa nafasi ingine ya kuwa life sentence. Life ni kukaa gerezani. Sasa nimemaliza 33 years but sijui kuanzia sasa nitatoka lini.
Oh, kwa hivyo kifungo chako ni cha maisha gerezani.
Ni cha maisha gerezani.
Hatuwezi jua, pengine kuna siku moja rais anaweza kuamka akawapatiana ule msamaha. Iwapo wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao watapata msamaha wa rais, una yapi ambayo umepanga kwenda kufanya ukitoka hapa gerezani?
Naam, mimi nimejifunza hapa gerezani, nikaona kuingia gerezani kwa watu wengine na kuanga ni mafunzo, kwa sababu gerezani si kukuja kuumia ama kukufa, ni kukuja kurekebishwa na kujifunza maneno ambayo huku najua. Mi kama kivyangu nimejifunza, nikitoka huko nje kwa familia yangu, niko na mambo ambayo nitaketi chini na watoto wangu na wale watu wako karibu na mimi niwaelezee kuna sheria ama kuna hatia ama kuna mambo ambayo hayafai kufanywa, na ukifanya hayo utaingia gerezani. Na jambo
Pengine kuna wale ambao wanasema Susan yeye ni muuaji, hawako tayari kukusamehe, ungewaambiaje kulingana na ile experience ambayo umeipata ndani ya gereza?
mimi Kenya ningesema, maana yake tunaambiwa ya kwamba katika Bible, Biblia inasema katika Isaya 43 verse 18 inasema ya kwamba tusikumbuke mambo yaliyopita. Najua ni historia, wanaponiona wanasema ni historia, yule aliua, alifanya. Yes, nilifanya, lakini hayo niliyasahau. Sasa na focus mbele. Ningesema ya kwamba wanapoyasema hayo, mimi niliyafanya, lakini nishatoka huko, sasa naenda mbele. Ningependa kusema ya kwamba tunayatazamia yaliyo mbele na future yetu. Ningetazamia future yangu.
Na una ujuzi gani ambao ungependa kuanzisha huko ukitoka gerezani pengine?
Mimi niko na ujuzi kwa sababu hapa tuko na industry. Tumesoma vitu mingi, tuko na embroidery, tuko na machines kama hizi za sweta mmeona, na tuko na cross stitch. Tumesoma vitambaa za accounting, pia tumesoma dress.
Sasa wewe katika ujuzi wote huo ambao umepata, ni upi ambao ukipatiwa kazi, mtu akikwambia Susan, pengine ya kuhurumia, aseme Susan, nataka nikupatie nafasi ya kuanza upya maisha, ungetaka kufanya nini?
Mimi nimesoma dressmaking, nimesoma tailoring, lakini tailoring nimesoma grade 3, but dressmaking nimesoma grade 3, grade 2 and 1. Kwa hivyo nikitoka hapa niko na ujuzi wa kusoma school uniform, kushona school uniform, madress kama hiyo umefaa.
Kwa hivyo ukitoka hapa nikutafute uweze kunitengenezea nguo zangu.
Nitafute.
Nakutakia kila laheri, na pengine Mungu akijalia uweze kuwa miongoni mwa wale ambao watapata msamaha wa Rais Susan.
Asante.
Na mtazamaji, basi tungependa kuendelea, lakini hawa pia wananiarifu kwamba sasa ni mida yao ya kwenda kupata chakula cha mchana. Kwa hivyo mimi nitakomea hapa kwa sasa, lakini Nimrod, baadaye ukinipatia fursa nitaweza kuzungumza na maafisa ambao wanasimamia wafungwa hawa katika gereza, watueleze mawili matatu kuhusiana na zile taratibu na mipango ambayo wanafanya ili kuweza kuwarekebisha hawa tabia na pia kuwafanya wawe ni watu wa kuweza kukubalika katika jamii.
Zungumzia tu masaibu ya waliokuwa jela baada ya kutoka, inakuwa vigumu sana kutangamana na wananchi kwa kuwa wananchi wanawakejeli, wanawakashifu na vile vile kuwa na hofu kwamba bado ni wahalifu. Lakini hali hiyo tumeambiwa hapa studio kwamba ni tofauti. Festus, kuna wengi hapa wanauliza tatizo la kwanza ambalo ulikumbana nalo punde tu baada ya kutoka jela. Manake kuna baadhi ya maswali hapa wakauliza kitu cha kwanza ambacho ulitatizika nacho unapotoka tu jela ilikuwa je, ni kutafuta mahali pa kulala? Ilikuwa ni mahali pa kutafuta kazi? Pesa ulipata wapi kwa mfano? Na je, ugumu huo ulitaka wewe kurudi jela ama la?
La kwanza sikutaka kurudi gerezani, lakini shida ilikuwa ni mtu wakati nilitoka, kitu ya kwanza ni mahali pa kulala na vile utapata matumizi ya hiyo siku.
Naam.
Hata kama watu wengi unajua ukitoka uende mpaka mashambani, lakini kama una nauli ama una chochote itabidi upate changamoto kidogo. Lakini mimi bahati mzuri mi nilikuwa nikishikwa nilikuwa na mke wangu bado ilikuwa yuko Nairobi na alikuwa wafanya kazi. Sasa bahati mzuri yeye alinipokea na nikaendelea tu maisha kama kawaida.
Na kwako George, ilikuwa vipi? Maana kuna mmoja hapa anauliza kwa nini serikali ya Kenya kupitia idara ya magereza haiwezi kutoa nafasi ya mafursa kuwapa kitu kidogo baadhi ya wafungwa ambao wamerekebishwa tabia, wameishi nao miaka 30, miaka 20 nao gerezani wakirekebisha tabia na kuacha tu kuingia katika jamii ama kuingia katika pengine tuseme ulimwengu mpya bila hata kitu kama kitanda, godoro, taulo ama kitu kama hicho. George, kwako wewe unahisi vipi?
Okay. Kitu cha kwanza siwezi laumu idara ya magereza kwa sababu nchi yetu ni nchi iko na sheria na kila sekta ni sheria ndio inafanya kazi.
Naam.
Kwa hivyo najua wakipewa hawawezi kosa kupeana, na sheria zinatoka bungeni. So wale wako bungeni ndio inastahili wakumbuke, wakae wakijua, kwa sababu ni ile wanasahau hawawezi jikuta huko, lakini kama wangeweza kujikuta huko, nadhani hayo yote tunasema tunaweza pata.
Naam.
Yeah.
Bi Mary, ukiona hali kama hawa na pamoja wengine ambapo wanatoka jela kwa mara ya kwanza anafunguliwa mlango kuondoka, hana chochote isipokuwa pengine mkoba tu uliotia pengine kiatu chake alichovaa na pengine akimtoshi miaka hiyo akiingia gerezani na kadhalika, mnahisi vipi kama wasimamizi kwamba hawa tunaachia ulimwengu tu, maanake hatujui kama ni yapi watakayokumbana nao huko maisha, lakini tunawaombea mema? Naam.
Kwa sasa ningependa kusema hivi, katika jela tuko na mpangilio. Wakati mfungwa anakuja jela, anapokaa, especially wale wanakaa miaka mingi, hatuwaachilii bila mpangilio. Tuna committee ambayo huwa tunakuwa nayo 3 months kumfungwa kutoka, inaitwa discharge board, ambayo inahusisha partners, administration katika kila jela.
Na inahusisha nani kamati kama hii? Naam.
Unajua now like Western, Nyanza, wherever, huwa tunakuwa na hiyo kamati ambayo huwa inakaa ikijadiliana juu ya yule mfungwa anaenda kutoka. Alafu tunapata kwamba wengi, na pia tuna probation department ambayo inahusika sana na aftercare ya wafungwa wanapofungwa. Sasa wanapokaa pale, wale wafungwa ambapo wanajadili juu yao, kama una vocational training ama wewe ni carpenter, kuna stakeholders ambao wanakubali kumpa nini, maybe tools aende aanzishe maisha. Kuna mengi ambao tunawafanyia wale wafungwa, hasa wale wamekaa jela miaka mingi, huwa hatuwaachilii vile vile, huwa tunawapea nafasi na tunawasupport kuhusu partners wetu wengine na pia idara ya probation.
Bila shaka umezungumzia neno hili natumia partners ama washiriki ama wadau wengine. Nafikiri ni wengi ambao huja magerezani wakaja wakatembea kama vikundi, vikosi, ikiwe ni makanisa, iwe ni shule, iwe ni taasisi, iwe ni hata mashirika ama kampuni tofauti. Je, upo ushirikiano wote kati ya magereza na kampuni hizi ambapo mnafika kiwango mnasema wafungwa Fulani wako karibu kumaliza kifungo chao. Wafungwa fulani tumewapendekezea kwa rais waachiliwe na tunajua wataachiliwa, wana uzoefu wa kufanya kazi fulani. Kwa hivyo mnaita kampuni fulani, mnasema fulani wa fulani ni mzuri katika masuala ya kutengeza nyaya za stima, fulani wa fulani ni mzuri katika kutengeza fanicha, ili kwamba muwe mmerahisisha uhusiano kati ya ile kampuni na wale wafungwa, kwamba wanaweza moja kwa moja kutoka pale na kuingia katika kampuni zile, ili wasitaabike wenyewe kupiga kiguu na njia kutafuta kazi.
Hapo ndivyo tunaelekea kwa sasa, kwa sababu wewe unajua kwamba kuna ile stigma. So kampuni nyingi bado zina hawana nia, hawana freedom sana, lakini we are trying to convince them.
Huoni ingekuwa bora kama nyinyi mngekuwa mstari wa mbele kuwapa imani na kuondoa ile hofu, ili kwamba ikiwa George ama Festus amekuja na pengine kwa bahati mbaya arudie tabia yake ya zamani, ile kampuni inakuja moja kwa moja kwenu nyinyi, nasema nyinyi mlitushauri kwamba fulani fulani amebadilika, hajabadilika, ametenda hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo inakuwa rahisi kwenu kukabili hali kama ile kuliko kuwaachia hawa ulimwengu ambao hawana mtazamo njia ipi watakaofuata.
Mara nyingi tunawatetea, hatuwaachilii vile.
Naam.
Wale wanapokuja, wanapotoka jela, wengi tunawasimamia na huwa tunawatetea mahali ambapo mtu akisema ningependa kwenda mahali fulani na anataka recommendation letter, huwa tunamwandikia, tunasema huyu kijana amesomea taaluma fulani, he's grade 1 na tungependa apate kazi mahali hapo. Wengi wamepata kazi na wengi wamepata nafasi mbalimbali, na tunafurahia kwa sababu sasa reintegration inakuwa rahisi, ina vile hatuwaachilii bila mpangilio, ingawa wafungwa ni wengi, na pia kupata wale pia waaminifu sana sana ambao unaweza kupata kwamba wanaweka ile nafasi ya kusema kweli nimerekebika, inakuwa shida kidogo, lakini huwa tunawapa test of time.
Inakuwa rahisi, bila shaka. Inakuwa shida. Naam. Bila shaka mtazamaji, kama ulivyoona mwenzangu Mwanahamisi Amadi akiwa katika gereza la wanawake kule Lang'ata akionyesha baadhi ya vitu wanavyotengeza ikiwa ni sweta na vitu vingine tu, mara nyingi vinapatikana tu pengine katika maonyesho ya kilimo na kadhalika. Pengine George, tueleze wewe, umetuarifu kwamba ulikuwa mmoja wa wale waliotengeza viti vinavyokaliwa na waheshimiwa wetu katika bunge, viti vya kupendeza, vitu ambavyo pengine viligharimu pesa chungu nzima wakati huo tukipewa ripoti.
Naam.
Pengine tueleze kama mlipata mapato yoyote, kuna nafasi yoyote kwa gereza kusema shukurani kwa kutekeleza jukumu kama hilo? Kwa maana tunafahamu kwamba bunge lililipa pesa nyingi, liligharamia pesa nyingi kulipa viti vile. Je, kuna pesa zozote zilizowafikia mfukoni ama la?
Okay, hakuna kitu tulipokea kwa sababu nilikuambia hapo awali kuna sheria zinafuatwa, na ndio nilisema kama kuna sheria zile zimewekwa, najua kenye idara ya gereza ikipewa hawezi nyiwana kwa
Ni kwamba chochote kinachotengezwa katika gereza kwa sasa hivi hampewi mapato yote, hata ikiwa una utaalamu ama wewe ni mzuri kushinda wengine. Kwanza ni vyeti vya aina gani mnavyopewa unapokuwa bora zaidi ya wengine?
Okay, kitu ya kwanza mi nakumbuka nikitoka, kwa sababu kifungo nilimaliza nikiwa Kodiaga Kisumu Main Prison. Nilipewa recommendation kutoka kwa docs ya kuonyesha kwamba kifungo nimemaliza na yale nimefanya nikiwa gereza, ambapo niseme hii ilinisaidia kwa sababu hata nikutana na polisi, hiyo ndio nitaonyesha ya kwamba ni mali nimetoka, kwa sababu saa hizo sina kitambulisho, na hiyo pia naweza itumia kwa wakati kama huo kama kitambulisho.